Safi kabisa, watazamaji wetu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, hamjambo popote mlipo. Ni matumaini yangu kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kuwasogeza mbele kwa njia iliyo mufti kabisa. Karibu niwasogezee yale ambayo yamejiri katika taifa letu tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, kumeshuhudiwa na kizaazaa katika kaunti ya Nairobi, kipindi ambapo Wakenya wameweza kuandamana kutokana na serikali kuweza kuwafurusha wafanyabiashara kutoka kaunti ya Nairobi. Siku ya leo, maandamano ambayo yalikuwa ni maandamano ya amani yakiwa yanahusisha ndugu zetu pamoja na kaka zetu, yani ndugu zetu, kaka zetu pamoja na dada zetu ambao wana ulemavu kwa njia moja ama kwa namna moja au nyingine. Unaniona? So watu ambao walikuwa wanaandamana ni walemavu baada ya kuweza kufukuzwa kutoka jiji la Nairobi wasije wakafanya biashara zao. Je, serikali inataka ndugu zetu pamoja na dada zetu ambao ni walemavu waende kuombelea chakula kwa streets, kipindi ambapo ndugu zetu dada zetu wameamua kwamba wacha hata wao waweze kujikarambua, wacha hata wao waweze kujishughulisha kwa namna moja ama nyingine, ili at the end of the day unakuta kwamba anaelekea nyumbani akiwa na kasukari, akiwa na kaunga kadogo hivi kuweza kuchukulia familia yake, lakini serikali haitaki kuwaona kabisa. Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga ni kuelezee kwa undani kabisa, alafu mwisho wa kwisha utanieleza, je, serikali imeweza kufanya vizuri kipindi ambapo inafukuza ndugu zetu ambao ni walemavu wanaochapa kazi kujitafutia riziki ya kila siku? Jina langu jinsi ambavyo nilikufahamisha ni Mr. Eagle 8. Chukua sekunde yako moja mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde moja peke yake uweze kupiga subscription, ulike video. Ukishapiga subscription ukalike video alafu ukabonyeza kengele, bila shaka utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kupokea matukio yetu mengine tena zaidi. Wewe niachie ili niweze kukupasha. Upande mwingine, mtazamaji wangu, unaweza ukashare video hii iweze kuwafikia watu wengi waweze kujua hali halisi hapa nchini. Kama uko rubaa za kimataifa, unaweza ukashare katika groups ambazo mko nazo hapa mbili tatu, ili Wakenya waweze kujua kile ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya. ODM Senator Crystal Asige leads protest in Nairobi CBD. Sasa huyu ni seneta nominated ama seneta mteule wa chama cha ODM, aliweza kuwaongoza ndugu zetu ambao ni walemavu, dada zetu ambao ni walemavu katika maandamano ambayo yalikuwa ni ya amani katika jiji la Nairobi, ili kuweza kuhakikisha kwamba na wao haki zao zinahifadhiwa na wao angalau wanasikika katika utawala huu wa Bwana William Samoei Ruto pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi ambaye ni Gavana Johnson Sakaja. Nominated Senator Crystal Asige on Tuesday led street vendors living with disabilities in a protest at the Nairobi Central Business District along Moi Avenue. The vendors, aggrieved by the Nairobi County government's move to classify them as hawkers, marched to Governor Sakaja's office at City Hall demanding justice and a revision of current laws and regulations which they argued discriminated them against ama discriminate against them. Unaona mtazamaji wangu, so siku za hivi karibuni utawala wa Bwana William Samoei Ruto pamoja na utawala wa Nairobi, kwa sababu unaelewa headquarter ya Kenya ni Nairobi. Kwa hivyo afisi ya Bwana Ruto inapatikana Nairobi, afisi ya Sakaja inapatikana Nairobi, na tunaelewa kwamba Nairobi CBD ama ukipenda Central Business District, huko ndiko unakuta kwamba biashara nyingi ziko huko, ndiko unakuta kwamba tycoons wengi wameweka biashara zao kule. Huko ndiko unakuta kwamba wawekezaji wengi wazungu, wahindi wameweza kuweka biashara zao huko. Ndiko unakuta kwamba afisi nyingi za serikali zimeweza kuwekwa katika upande wa Nairobi CBD. Na hawa ndugu zetu ambao ni walemavu wakaona kwamba hapa maybe nikiweza kufungua kabiashara maybe za kuweza kuunda vitu kama hizi ambazo maybe nimeweka kwa mkono, hii bango inaitwa bango ama beads, Hii yenye nimeweka kwa mkono, ukute kwamba wale ndugu zetu hawawezi wakatembea, maybe waende kutembeza ndizi, waende kutembeza miwa yenye wamechonga. Wakaona kwamba maybe hii Nairobi CBD unakuta kwamba wazungu ni wengi, haya viongozi ni wengi, hata Ruto mwenyewe nadhani kwamba amevaa kitu kama hichi. So ndugu zetu wakaona kwamba wacha to grab hii opportunity. Unakuta kwamba watu wengi na wao wanataka kuundiwa vitu kama hizi, maybe ameandika jina lake, ameandika Kenya, ameandika kitu chochote. Hawa ndugu zetu sasa wao wanaenda wananunua hizi beads, wanawashonea ili kuweza kuhakikisha na wewe unajitokeza kwa njia iliyo mzuri kabisa. Na kipindi ambapo anakuvalisha hii kitu, maybe unampea shilingi 200 au 150, aweze kuwaundia wawili watatu, unakuta kwamba at the end of the day anatoka kule akiwa na kakitu. Lakini sasa serikali ambayo iko mamlakani wakishirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi wakaweza kuwafukuza hawa ndugu zetu kutoka upande wa Nairobi CBD, mahala ambapo walikuwa wanajitafutia riziki ya kila siku. Sasa utawala ambao uko mamlakani unataka waende wapi? Wanataka hawa ndugu zetu waende kukaa katikati ya barabara, waitishe, we nisaidie 50, nisaidie 100, nisaidie 50 ama nisaidie 20. Ndugu zetu, dada zetu wameamua kwamba kitu kilioko, wacha nasi tujikarambue, hatuwezi tukategemea well wishers kila wakati. Wacha tujisogeze kwa kila kitu. Maybe tuuze ndizi, maybe tuuze kitu ambacho kinaitwa tikiti maji, watermelon, ama tuuze machungwa, ama tushone hizi vitu ili nasi tujikarambue. Lakini sasa serikali haitaki kuwasikia, haitaki kuwaona kabisa. Mfano, wanasema kwamba hawa watu ambao ni walemavu waende kuuzia bidhaa zao kwa soko. Mtazamaji wangu, soko unakuta kwamba ni mahala ambapo watu, msongamano wa watu uko. Ndugu zetu mwenye maybe ako kwenye majela, atasukuma ile majela yake saa ngapi? Atasukuma ile machela yake saa ngapi aweze kufikia customers? Maybe kule kwa soko watu wamesongamana. What about watu wasongamane waangukie huyu mtu ndugu yetu ambaye ni mlemavu ambaye yuko kwenye machela? Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, yuko kwenye wheelchair. Sasa ndio maana wakasema kwamba wacha sisi tuwe kando kando ya barabara, tuwe kando kando ya barabara Nairobi CBD, ili tuweze kuvamia wale watu ambao ni customers wetu, kwa sababu unaelewa mtazamaji wangu, mahala ambapo watu wengi wako kama wawekezaji, unakuta kwamba wananunua machungwa, mwingine ananunua ndizi, mwingine ananunua hizi beads, ili na wao waweze kujikarambua. During the protest, the vendors argued that being classified as hawkers has led them being kicked out of Nairobi streets, which they depend on to earn a living. Unaona, kitu ambacho wanalalamikia ni kwamba serikali iliweza kuwa classify, iliweza kuwalinganisha na wale wauzaji wa bidhaa mbalimbali, unakuta kwamba wale ambao hawana ulemavu. Unaniona mtazamaji wangu? Na ndio maana hawa wanasema kwamba wanataka waweze kurejeshwa upande wa Nairobi CBD ili kuja kuhakikisha kwamba wanafanya biashara zao kwa njia mzuri ambayo inafaa. Unaona mtazamaji wangu, this comes at a time when Nairobi Governor Johnson Sakaja has banned hawking in specific parts of the Nairobi Central Business District. While announcing the ban on October 25th, Governor Sakaja stated that the move was informed by the need to restore order and sanity in the Nairobi CBD. Business owners operating in Nairobi CBD had also for years complained about hawkers and vendors blocking access to the establishment. Unaona mtazamaji wangu, the county government banned hawking along the Tom Mboya section leading to Moi Avenue. Hawa ndugu zetu, unasikia wale ambao wako na biashara kubwa kubwa wanalalamika kwamba hawa hawkers ambao ni ndugu zetu ambao ni walemavu eti kwamba wanaleta jam upande wa Nairobi. Sasa Nairobi CBD wanataka waende kuuzia wapi? Surely wakiwachukua kwa soko, maybe kule kwa soko mahala ambapo wanawachukua, unakuta kwamba nafasi ni finyu sana kupatikana kwa hawa ndugu zetu maybe ambao wako kwenye machela kuweza kuketi ili kuweza kuunda zile vitu zao maybe ambazo wanataka kuunda. Wanataka sasa waweze, okay basi kama wanataka kuwafukuza wawatengee soko ambao ni ya walemavu, maybe mahala ambapo wataweza kusukuma machela zao waende, yani wheelchairs, waende wapate nafasi mzuri, kwa sababu huwezi ukachukua walemavu, mtazamaji wangu, kwa soko ambayo watu wengi wamejaa. Huyu ndugu yetu atapitaje na machela yake? Ningependa uweze kusikia jinsi ambavyo walikuwa wanaandamana na yule ambaye alikuwa anawawakilisha alikuwa anasema nini.
I do not understand. Sielewi kabisa why a county government, the capital city, the county government of this capital of Nairobi would push people with disabilities ati watoke, wafukuzwe from the CBD, from doing their honest businesses, from trying to look for a livelihood for themselves, for trying to empower themselves and their families and their children. Because watu wamesema mara mingi hatutaki watu walemavu ati waanze hapa kubeg. We do not want to beg. Hatutaki tupatiwe kitu. All we want is looking for our rights. Si ndio? And that is all we are asking for. We're not asking for anything. Ni haki yetu tunafuata hapa leo.
Unasikia mtazamaji wangu, hawa wanasema kwamba hawataki kujihusisha katika harakati ya kuombelea, hawataki kujihusisha katika harakati ya kuombelea kwa town. Kitu ambacho wanataka ni waweze kukua allowed ili waweze kufanya biashara zao kwa njia iliyo mufti kabisa, kwa njia shwari. Unanielewa? Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya serikali sasa kuwafungia ndugu zetu ambao ni walemavu wasije wakafanya biashara zao upande wa Nairobi CBD? Na nimekuelezea kwamba upande wa Nairobi CBD hawa ndugu zetu ambao ni walemavu walikuwa wameona kwamba upande wa Nairobi hapa wataweza kupata nafasi mzuri kabisa ya kuuza bidhaa zao, maybe za kuuza machungwa, maybe za kuuza ndizi, maybe nafasi ya kuweza kuunda hizi beads, maybe ya kuuza masweta kidogo kidogo, ili angalau waweze kujikarambua. Je, wewe unaona kwamba serikali iliweza kuchukua nafasi mzuri kuweza kuwafukuza ndugu zetu ambao ni walemavu na kuwaambia kwamba mtoke Nairobi CBD muende mtafute mahali kwingine pa kufanyia kazi? Kwa sababu kipindi cha kampeni walisema kwamba hamna yeyote yule ambaye atakuja kukua discriminated, aidha ukuwe mlemavu ama ukuwe sawa, hakuna yule ambaye atakuwa discriminated. Mazingira ya kuchapa kazi yatakuwa sawa. Sasa ndugu zetu ambao ni walemavu, wale ambao maybe walikuwa wamejitenga kwamba iwapo tutaelekea kule sokoni, sisi ambao tuko kwenye machela huenda tukakanyagwa, sisi ambao hatuoni huenda tukanyang'anywa bidhaa zetu. Sasa wameamua kwamba wakuje Nairobi CBD, mahala ambapo unakuta kwamba shughuli ni pevu, wakae kando ya barabara ili waweze kuuza bidhaa zao. Wazungu ambao wanakuja hapa nchini unakuta kwamba wanapenda vitu kama hizi beads. So maybe wakiundiwa hizi beads mzuri hivi wakivaa, unakuta kwamba mzungu anatoboka pesa, muhindi anatoboka pesa, na hawa ndugu zetu ambao ni walemavu unakuta kwamba wamejipatia kipato cha kuweza kuingia nacho kule nyumbani. Je, wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Wewe unaona kwamba serikali iliweza kuchukua hatua mzuri kufukuza hawa ndugu zetu ambao ni walemavu kutoka upande wa Nairobi CBD?